Wote.
Twende wote.
Yeah, for sure.
Kwanza ye mwenzako na moyo mmoja tena wa minyama nyama. Twende.
Ah, utawaua. Febi, utawaua. E bana, noma sana. Tulikwambia kwamba tapiga story na washikaji zetu hapa, mtu mzima Eliud Samuel, lakini pia Kipotoshi. Time yako ndo hii pia kucheki na sisi kupitia 0683 80 29 66, lakini pia baadaye nitapokea simu yako 0653 23 13 52, tupige nao story kwa sababu leo ni siku yao. Of course leo ni Tuesday na tumeamua kuchagua hivi.
Yes.
Bana, mimi nimependa vibe ambavyo mlikuwa mna vibe na hii ngoma. Bana, vipi bana?
Soka.
Hivi Kipotoshi, tukianza na wewe ukiwa umechill zako maskani kwenye ndinga kwenye nini, ni aina gani ama playlist gani ambayo huwa unaisikiliza zaidi kwenye ndinga yako au home pia?
Kwenye ndinga tutoe
Yeah.
kwa sababu ndinga haipo, labda nikipanda ndinga za watu.
Tubakishe tu nyumbani.
Eh?
Nikiwa nyumbani napenda sana mziki huu R&B.
R&B.
Yes, na hip hop.
Yeah.
Ya ndo mziki ambao nasikiliza sana nyumbani na gospel za zamani.
Gospel za zamani.
Lakini wa Kijitonyama wale sijui nani wale Makongorosi Chunya.
Bamba. Bamba. Au ndo Kijitonyama.
Kama Febi kama iko mbele ya muda hivi. Febi kama iko mbele ya muda hivi.
Ndo nyimbo zangu hizo. Kwa hiyo hizi underground hao wanaotoka wanafanya R&B, hip hop au kina Disaster Vina nani nasikiliza, na mziki mzuri mzuri.
Yeah. Asa umemtaja Disaster. Disaster anawakilisha Mbeya pia, eh? Yeah, of course.
Niwe kusikia hiyo taarifa, yes.
Alafu kwa nini inaonekana hivyo sana? Yaani support kubwa kama iko Mbeya zaidi kuliko sehemu yoyote. Kwa nini mmeamua kwenda na kijiji chenu kutokea Mbeya?
Lakini mimi napenda mziki mzuri, sio Mbeya tu, kwa sababu ya Nkila pia napenda hip hop yake.
Yeah.
Hip hop nyingi napenda. Nasikiliza pia hip hop na R&B sana.
Umemzungumzia Ankila, eh? Ni moja kati ya mafundi sana kwenye freestyle.
Yes.
Kimzungumzia Kipotoshi pia ni moja kati ya fundi wa freestyle kwenye upande wa comedy.
Yeah.
Bana, tuzungumzie huo uwezo. Si kila mtu anaweza kufanya hivyo. Kwa upande wako ni vitu gani ambavyo huwa vinakuja ukiwa unataka kwenda kufanya comedy alafu pia una freestyle ukiwa kwenye stage na issue kama hizi?
Mimi kwa upande wangu issue ya freestyle, hasa nikiona watu ambaye yuko hapo aidha akiwa maarufu au namfahamu au kama kuna tukio limetokea hapo, ya ndo napiga sana freestyle.
Ndo na freestyle.
Na hizo zinasaidia sana kwetu sisi na pia kwa audience.
Yeah.
Najua sio kila mtu anataka kusikiliza kitu kipya. Mwingine anatamani kuona kile ambacho kilichopo pale unaruka nacho.
Yeah.
Ya, kwa hiyo mimi pia natumia hiyo advantage na ambayo ni nzuri sana kwetu sisi pia wengine ambao tuna freestyle, inatusaidia kama yale matilio yako ambayo ulienda nayo yamegoma, ukabadilika ukaanza ku freestyle, watu wakacheka, basi nakusaidia, unaondoka pale ukiwa uko vizuri.
Yeah.
Alright, Pare Master amecheza hapa ile Mwaisa, Mwaisa, soka hapo hapa.
Soka hapo. Tumbadi.
Ninyi wawili mnajiita Waisa. Imetokana Mwaisa ile?
Hapana.
Alright?
Yes. Pengine Eliud kwa sababu ni mtu au naweza kaizungumzia. Okay. Ile Waisa iko na maana mbili.
Alright.
Maana ya kwanza kabisa ni Wanaisraeli safarini. Waisa, Wanaisraeli safarini au watu imara sana.
Safarini. Wana Israeli safarini au watu imara
Yeah. Nimependa creativity.
Sana.
sana.
Unapata kifupi cha Waisa.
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 Ya, kwa sababu hii safari ya stand up ni ndefu sana.
Very nice.
Sisi ndo tumeanza nayo hivi karibuni kwa sababu ni culture ambayo ilikuwa haiko hapa Tanzania. Ila kwa wenzetu huko ni utamaduni wao ambao wanafanya hivyo.
All right.
Kwa ili tuweze kwenda mbele basi itabidi uwe imara. Safari ni ndefu sana. Kuna ambao wataishia njiani na kuna ambao watafika, kwa sababu sisi tunafanya kwa makundi. Ingawa stand up comedy sio kikundi cha ngoma.
All right.
Yani sio kwamba muwe wote ndio muweze kwenda. Ni wewe peke
Okay.
Noma sana.
yako unaweza ukafanya ukakusanya watu ukaenda. Kwa hiyo inahitaji uimara ili uweze kufika mwisho wa safari.
Creativity na nini ya? Safi.
Nadhani kwenye dini atazungumzia huyo.
Yeah. Anyway, before kwenda kwenye dini Eliud, sasa hivi tumeona uchekeshaji una pesa tena ya kutosha, unajua zile piwa, yani hela nyingi kweli kweli.
Watu wanavuta mkwanja mrefu.
Na kinachonishangaza ama ambacho kinawashangaza wengi niseme, wasomi wako wengi sana kwenye hiyo issue ya kuchekesha. Mna mshikaji wako anaitwa Leonardo. Ana degree yake, nasikia nilienda Dodoma juzi.
Kichwa sana mwanayetu yule. Alikuja tulipiga naye story hapa pia.
Degree ya nini? Yes, tunaelewa degree yake pia. Unatamani somo la uchekeshaji liwe mashuleni ili angalau tuanzie kule chini afu kujua iwe rahisi kutoboa?
Mimi sasa. Ina maana sasa walimu tena ndo tutakuwa sisi wenyewe. Kwa hiyo na koi.
So ni ajira pia.
Koi ina maana ndo akawe mwalimu mkuu. Yani ndo, nafikiri ni utamaduni ambao unatakiwa sasa serikali ianze kuangalia kwa namna nyingine. Shida ya hiki kitu huwezi kukipanda kwa mtu.
Oh yeah.
Yani ni kunatakiwa kuwe kwanza na ako ka Ka spirit kwanza ka comedy.
Spirit fulani.
Ndio maana watu wanasema yule jamaa ana kipaji sana anaweza. Japo mtu anaweza akajifunza na akawa noma. Kwa sababu hii tu ni namna ya kuweza kuviongelea vitu kwa namna ambayo wengine hawavioni hivi. Yaani unaona hili ni kopo la maji, mtu anaweza akalielezea lile likaanza kuwa na story nyingine, namna ya kuona zaidi ya.
All right.
Kwa kama inaonekana na sasa hivi wengine wengi ukiangalia kama unavyosema sio Ronaldo tu, TX Dula ana elimu. Sisi wenyewe, mimi kwa mfano nimemaliza certificate pale Moravian Mbeya. Ni chuo cha ufundi lakini ni chuo na chenyewe.
All right.
Huyu mwenzangu pia huyu pia mwenzangu amesoma journalism kabisa, ni mnaga.
Kuna Madevu. Madevu ni mwalimu kabisa, eh?
Kwa hiyo elimu tunayo imetofautiana tu, labda wengine wamesoma da, wengine mikoani. Ni wengi ni wasomi kwa kweli. Ya,
Tutampa
All right.
wengi ni wasomi.
mic bana Kipotoshi pia aonyeshe talanta yake.
Ya. Ya, sure.
Of course kwa Eliud nimefuatilia story yako moja, ile issue ambayo uli kwenye elimu yako of course masuala ya IT na issue kama hizo.
Ya, sure, ya, sure. Ya.
Safari yako ni kitu gani ambacho kwanza ulifikiria ukasema bana mimi naenda kusomea IT, na baada ya hapo kitu gani ambacho kilitokea ukasema kwamba huku bana mimi nawapa kisogo huku siwataki tena?
Makundi. Makundi kwa maana ya kwamba watu kuna kipindi ile 2010, 2015, 14 kulikuwaga na ule upepo wa kusema sasa hivi umeme wa magari ndio unalipa. Watu wote mnaenda kusoma umeme wa magari.
Yeah.
Kwa hiyo na mimi nilikutana na huo, wakasema ukisoma IT unaenda kufanya kazi bandarini. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona kama kufanya kazi bandarini kwa sababu nilikuwa nauliza mshahara, walikuwa wanasema ilikuwa milioni kipindi kile. Kwa hiyo na mimi nikasema nikasome IT nipate kazi bandarini. Kwa hiyo nikaenda ile nani ya kwanza, semester ya kwanza nikawa nimesapu. Kwa nilivyosapua tu ile hesabu, mwalimu yule alivyonionea huruma kwa sababu nilikuwa mkubwa peke yangu ile darasa kwa kipindi kile. Kwa hiyo alivyonipa, nilivyopata tu ile hesabu ndo sikuendaga hadi cheti sikuchukua. Kwa hiyo nilisoma tu certificate. Lakini ilikuwa ni makundi, yani ile mnapimbiana. Kwa hiyo nikamlazimisha blaza wangu mmoja akanisomesha IT. Na mpaka sasa sikumbuki chochote kwa kweli, nisiwe mwongo, zaidi ya kupiga window tu laptop. Yeah.
Kuna issue ya robot Eunice of course imetrend
Kwa hiyo
Inahusiana na yes.
sana, watu wanaona. Unahisi kama elimu yako ile ambayo unaikumbuka masuala ya IT na nini, information technology na issue kama hizo, kwa sababu watu kama wanatania hii bana, ingekuwa hivi ingekuwa hivi, ungekuwa na huo utaalamu sasa hivi kama Eliud ungeshauri kitu gani kwa yule robot?
Yeah. Yes. Na watu wanatakiwa tu wamuelewe Yunus, yule ni sasa hajazoea bado mazingira, ni mgeni. Kwa hiyo anaongea vitu kwa asili, asikiki vizuri, sio kwamba haelewi chochote, lakini akipata tu marafiki wawili mashosti wakamletea zengwe moja, ambona atatoa sauti. Yule anatakiwa akutane na Watanzania. Kwa hiyo tumpe muda. Wengi si wanawafahamu, ni sawa na mtu mgeni.
Yeah.
Wiki mbili zile anajifanya haelewi chochote.
Anakuwa mgeni, yeah.
Ngoja tu akopi. Aibiwe hata simu, mbona atasema mwenyewe? Ni swala la muda tu, au aingie tu kwenye mahusiano. Achanganywe mawili matatu, sauti yake itatoka kwa nguvu.
Hey, noma.
Kwa hiyo nini?
Okay.
Nafikiri pia ni wakulaumiwa ni labda mshono. Wengine wadada wanasema aliyemfanya makeup. Kwa hiyo kuna vitu tu vidogo ambavyo vinarekebishika. Lakini hata pale tu tunatakiwa tu ku appreciate ile jitihada at least ya kuonesha hiki kimeapply Bongo. Kimekuja kinawezekana.
Yeah, sure.
So kama kuna watu wanaweza kuinnovate kikawa bora, tusishindane mitandaoni kwa maneno.
Yeah, for sure.
Watu waseme serikali tunakiomba hiki si tukiboreshe, au tunaleta hiki kinashindana na Yunus.
Yeah.
Kwa hiyo kama kuna mtu anaweza akatengeneza kinachoweza kumshinda Yunus kwa pale alipofikia, nafikiri inakuwa ni nzuri zaidi kuliko kumsimanga.
Eunice. Eunice.
Maana anaweza akajiua. Ni mgeni, asisemwe sana jamani, tumpe muda.
I like the fact kwamba ushauri wako unafanyiwa kazi pia.
Anyway, yeah. Yeah. Eliud, by the way, mmoja kati ya watu ambao wamechangia wewe kukaa kwenye career yako ya uchekeshaji ni watu wako wa karibu, washikaji zako pale Tumanene Nzok City.
No. Sure. Yeah, sure.
Nakumbuka wale walikuwa wanasema Eliud una kitu, utafika mbali wewe ni mchekeshaji mzuri na vitu kama vile pale.
Yeah. No.
Hivi kama ungeamua kuupuuza ule ushauri, ndio ungekuwa IT au ungekuwa unafanya kazi gani sasa hivi?
Kwa sababu sasa mimi nilikuwa, unajua kuna kipindi maisha yanakufanya kila kitu kione kina hela. Kwa nilikuwa MC mimi, nikaanzisha timu ya mazoezi, yani nilikuwa najiona kwenye kila engo unaanza kuona una kipaji hicho.
Okay.
Kwa mimi nilifika kipindi nafanya vitu vingi. Ila sasa kwa sababu Mungu alitaka hili la comedy naona ndo lilizidi mambo mengine, ila nimefanya mambo mengi. Mimi nilikuwa MC pale Mbeya, nilikuwa na kikundi cha mazoezi, nilikuwa mwalimu wa vijana mambo ya kudensi haya, japo mimi sijui, lakini nilikuwa nawatafutia kijana mwingine. Kwa hiyo nilikuwa nafanya vitu vingi vingi.
All right.
Na nilikuwa nakuwa MC kwenye event zote za Tumanyene, sijui ndo kucoordinate, kualika watu, kufanya kampeni nini, kama promoter pia manager wa msanii. Yaani nimefanya mambo mengi kwa kweli. Avi Febi anaelewa vizuri,
Yeah.
Anakuelewa vizuri.
Yeah.
alishasimamia sana wasanii.
Of course ni wana.
Yeah, sure.
Ishara sana kwa kile ambacho unakifanya by the way, na kwenye muziki wa Bongo Flava, muziki unachangamshwa na vitu vingi sana.
Yeah.
Mfano hapa kwenye Ofea tumetoka kupiga story na kuhusiana na Young Lunya freestyle zile, watu kubato na issue kama hizo, lakini tukija kwenye upande wa comedians ama bongo movie kwa ujumla, masuala ya sanaa ya uigizaji, hivyo vitu kama havipo hivi.
Yeah, sure.
Mnahisi kama mnahitaji hizo battle labda comedy za hapa na pale kwenye battle kwa ajili ya kusogeza game yenu zaidi ya hichi ambacho mnakifanya?
Sasa kwenye comedy nafikiri inaweza ikaja kuwa ngumu kwa sababu ya audience na mashabiki. Japo tunashindanishwa sana.
Yeah.
Yaani hapa kila mtu ana mtu wake ambaye ni bora. Unajua issue ya kucheka, aliyekuchekesha ndio bora kwako. Kwa hiyo sasa inakuwa ni ngumu sana, na kuna mtu yani anaweza akachekesha ila kwa sababu tu mkubali wewe huwezi kucheka. Kwa sababu kucheka ni maandalizi. Yani mtu anasema huyo dogo ni muongo. Yani mtu akishakuweka tu kwenye engo ya kwamba hakuamini, hata uwe noma kwake wewe bado ni wa kawaida sana. Kwa hiyo kwenye issue ya comedy tukisema tuweke labda hizi kushindana sijui kubali, sisi kazi yetu iwe tu ni kufanya watu wacheke. Yani wewe tuje tushindane watu wacheke. Haina haja ya kujua nani ni noma kwa sababu hakuna mtu anaweza kumchekesha kila mtu. Yani huyo hayupo.
Yeah.
Yani ndio maana kuna mtu wewe unaweza ukanielezea bwana huyu noma, yani alisemaga hivi, mimi na sasa ndo nini? Tunakutana nazo sana hizo. Unaenda sehemu labda mke anaonesha anakufahamu mume wake, anasema huyu ndo anachezea wapi? Sio mchezaji, yani wao ndo yule alifanyaga, wewe umjui anafanyaga hivi. Yani mwanaume anarudi mbali, yani hakufahamu kabisa. Ndo sawa na issue hizi za kwa hiyo kuna mtu sio noma kote, ila unaweza ukawa noma kwa upande wako na watu wanaokupenda wewe. Kwa ndo maana sisi tunahitaji kushare kwamba wewe wachekeshe hao, tukiita show kama hivi, wale watu wanaokuja hawanifuati mimi tu, wala hawamfuati Kipotoshi tu, wanifuati wale wengine ambao watakuwepo. Wanachojua ni kwamba yoyote atayechekesha mimi nitacheka. Watu wamejiandaa. Kwa hiyo sio issue ya mtu mmoja mmoja kusema mimi ni dili, mimi niwe noma niwachekeshe peke yangu, hawezi.
Kipotoshi, tumezungumzia habari za shows hapo, nimekusikia na nataka kufahamu kutokea kwako. Na, kama tunavyojua kwamba comedy sasa hivi inalipa, comedy ni pesa.
No.
Nataka kufahamu kutokea kwako Kipotoshi ama hata Eliud, ila tukianza na Kipotoshi, zipi zinalipa mkiandaa wenyewe ama mkiandaliwa? Events namaanisha.
Tukiandaa wenyewe.
Yeah.
Yes. Tukiandaliwa kwa maana kama inavyokuwa chakatua watu baki manake, si ndio? Ile tunakuwa ni wengi. Kwa hiyo hata mgawanyo pengine unakuwa ni mkubwa sana.
All right.
Yeah, lakini tukiandaa wenyewe inalipa. Ndio maana hata mwanzo nilisema stand up sio kwamba ni kikundi cha mpira au cha ngoma, inatakiwa ufanye mwenyewe ili uweze kupata hela. Ile inakuwa tu ni platform ambayo inakubeba, lakini inakuwa haina hela. Lakini ukiandaa show yako peke yako, hiyo unaweza kupata chochote kitu.
Kuna ile ambayo sawa unakuwa peke yako ila kuna mtu kakuandalia.
Inategemea na mmeongea vipi sasa. Kuna timu mnaziweka pale, pengine unaweza kumwambia bwana, mimi nataka tu kiasi fulani, alafu yote haya baki nayo. Au niandalie show, tunapoenda kuuza hii show tunagawana 50 kwa 50.
All right.
Inakuwa ni makubaliano yenu, lakini ukiandaa show asilimia kubwa ndio inakuwa na faida kuliko akaandaa mtu mwingine akakuita tu.
Ukiandaliwa. All right.
Yes.
Eliud, zimekuwa chache sasa. Kuandaa peke yako ndo kuna kupatia pesa. Yaani kuandaa show yako ndo kuna kupatia pesa. Haziko nyingi kiasi hicho kwa sababu zipi? Ni wadhamini wanakuwa wachache ama ni kitu gani hasa?
Kama tulivyosema, yani huu ni utamaduni ambao ndio kama unarasimishwa fulani unafanywa kuwa rasmi sasa.
All right.
Kwa hiyo wafanyabiashara wamekaa kama okay, wanajaza watu. Watu wa aina gani? Yani bado unajua mfanyabiashara ni mtu wa kuangalia sana, hawajaingia miguu yote.
Hawajaingia miguu yote.
Kwa mfano sisi tunaandaga show, wanaotupa hela ni watu wanaouza simu, wanaotengeneza furniture.
All right.
Hatuna kampuni yoyote kubwa inayotuamini bado.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo inaona okay, kijiji kinakuja for how long? Watu hawaogopi kuingia kwenye biashara ambazo zina rise na kupotea. Wanataka waone
Sustain.
Sustainable.
sustainable. Yani tuta sustain kwa muda gani?
Oh yeah.
So kuna watu labda wafanyabiashara wameweka bunda, wanasema mwaka wa tatu tunaweka hela hapa. Sisi ndo kwanza labda mwaka wa pili. Kwa hiyo tunaendelea kusubiria na kuendelea kufanya, kuwaaminisha watu. Sio kuwaaminisha watu, tunaendelea kufanya kwa ubora kwa sababu hata sisi tunataka kitu kiende juu. Kama tushaona siku hizi watu wana stress sana. Ndio maana kila mtu anajaribu kuwa comedian. Ukienda TikTok kila mtu anakuchekesha. Yaani hata kama sio comedian, lakini kuna mtu anafanya ka kitu unacheka kwa sababu watu wanataka sana kufurahi. Kwa hiyo sisi ambao tumepata hiyo neema ya kuhudumia, unajua comedian ni wachache kuliko wachekaji.
Oh yeah.
Yaani wachekeshaji ni wachache kuliko wachekeshwaji. Kwa hiyo kama wanaweza kuongezeka ni vyema tukaongezeka tukarasimisha huu utaratibu, na nafikiri ndo event zinazowekwa kiingilio kikubwa kuliko hata muziki.
Tunaocheka tuko wengi.
Yes.
Comedy kwa sababu 20,000 regular, VIP 30,000 na watu wanaweza kujaa, lakini muziki ni 5,000, 7,000, unajua matamasha
Yeah.
Na ndo maana tunaona mafanikio pia makubwa.
10,000 bure, unajua. Yes. Yes.
Of course tumeona issue, tulikuwa tunapiga story kuhusiana na TX Dula mnyama kuvuta mzigo nini, mpira mkali mjini Subaru
Tunayaona. Yeah.
Yeah, sure.
na issue kama hizo. Kipotoshi amesema yeye bana msimuhusishe na masuala ya gari.
Yeah.
Ile inakupa picha gani kwa mtu ambaye mnafanya the same career anapata mafanikio kama hayo, inakuongezea hasira gani kwenye kile ambacho anakifanya? Lakini pia Tungependa kufahamu kama una dream ya kumiliki, of course mpira, kila mtu ana dream ya kumiliki bana. Ni aina gani ya mpira ambao ukiwa nao unasema bana, huu mpira mimi nikiingia nao barabarani ni noma sana?
Okay, nikianza ya kwanza kama binadamu, ukiona mnafanya kazi moja na mtu alafu amefanya kitu kama kile, lazima kuna kitu kitakunanili, kitakugusa tu. Hata kama hauna wivu, usema mimi sina wivu, lakini itakufikirisha mara mbili mara tatu. Ya, itakupa pia hasira ya wewe kufanya kazi ili na wewe uweze, kama una hiyo hobby, uweze kununua gari au uweze kufanya kitu ambacho cha maendeleo. Ya, kwa hiyo kile kitendo chake
Kimekuamsha mori na vitu kama hivyo.
kinaamsha wote vijana ambao tunafanya comedy ambao pengine hawana gari wanatamani kununua gari, au kama una hobby na kitu kingine unatamani upate hela ununue kitu kingine. Yes, na ni kitu kizuri.
Yeah.
Asa gari gani ambayo unatamani ndoto yako?
Ndoto yako yani.
Ya, ndo nakuja swali. Sasa mimi moja ya vitu ambavyo kwenye maisha yangu sijawahi kuwa na dream ni gari, kwamba ni gari aina gani naitamani kwenye maisha yangu. Ila natamani tu gari zikiwa zinapita.
Kija yoyote fresh.
Mi gari ni yoyote, lakini sijawahi kuwa na ndoto na gari.
Okay.
Ya, kwenye maisha yangu mimi sijawahi kuwa na ndoto na gari hata siku moja.
So usafiri wako mkubwa hapa town ni vipi? Nafahamu mishemishe ni nyingi, unatumia usafiri gani hususan unapokuwa unapiga mbanga zako za hapa na pale?
Ni kurequest gari ya Eliud, lakini tuambie usafiri ambao upo kwa sasa ambao
Au unatumia gari ya Eliud?
Ni vyema tukaufahamu. Eliud analifahamu hilo.
tunayo paso moja ambayo inatusaidia shughuli za hapa na pale.
Tuna roll nayo
Hiyo ya familia hiyo.
Lakini pia tuko na usafiri wa motorcycle, pikipiki.
Motorcycle ya tuna vyombo viwili vya usafiri.
Kwa hiyo sisi sehemu ya kufika yote ni rahisi sana kwa
Basi mseme tu pikipiki ndo motorcycle.
Yeah.
hapa kwa sasa tunamshukuru Mungu. Mwanzo tulikuwa tunapanda daladala, tukaacha, tukawa tuna request. Lakini sasa hivi una uwezo wa kupanda kwenye gari either ya Eliud au ka request tena au katumia pikipiki yako kwenda sehemu yoyote ile. Kwa hiyo zaidi muda unavyozidi kwenda, basi unaweza ukaanza kuona sasa, kama hawa washikaji zangu wananunua gari, hata kama ulikuwa unaona ndoto, ngoja na mimi ninunue, nipambane ili maisha yaendelee, kwa sababu pia kwetu sisi gari inatengeneza thamani kidogo.
Upate gari yako.
Okay.
Yes.
Hivi.
Ilikuwa inakupa sorry kidogo. Kwenye amezungumzia masuala ya usafiri hapa.
Yeah.
Kuna ile tabu ambayo unakuta tayari umeshafanya kazi mtaani, zimeenda, watu wanakufahamu na una request ama unatumia usafiri wa umma kama hivyo daladala na issue kama hizo, alafu kuna ile mimi ndo Eliud hapo unajua, alafu mimi ndo Kipotoshi pia. Ile feeling inakuaje? Unakuwa unajisikiaje pia? Na kuna moments zote ambazo zilishawahi kuwakuta kwenye hizo harakati? Of course unafahamu kila mtu kwenye safari ya maisha anapitia hizo.
Eliud ana ushuhuda.
Mimi ushuhuda siwezi kukosa. Mimi kitu kimoja kwanza napendaga ku appreciate.
Yeah.
Tunampongeza sana TX Dula kwa sababu pia imefanya watu wanatuangalia sasa kwenye unaona ile.
Engo ya tofauti. Yeah.
Lakini kuna watu wengine pia macomedian tuna appreciate kwenye chochote wanacho achieve kupitia comedy. Kuna watu wana vitu, wana priority zao ambazo wamezipa kipaumbele. Lakini kwa nini huwa tuna appreciate vitu kama magari, vitu ambavyo vinaonekana? Ni kwa sababu ni thamani ya waziwazi. Mtu tu anaweza kalikalculate akaona ile gari milioni 20. So kama mtu aliweza kutengeneza milioni 20, hujui amejimeki kwa how long, kwa muda gani, lakini ameweza kufanya, inatupa moyo pia kuona okay, vinatuheshimisha. Sasa linapokuja swala la kupanda daladala, mimi kwa mfano nikienda Mbeya sina gari. Kwa napandaga bajaji. Alafu mimi sometimes napandaga hata daladala hata huku Dar kiuni tu. Ili nipime nimeenda. Kwa sababu sometimes unaweza ukajua umeenda kumbe umeondoka.
Kama kipimo.
Yani hamna mtu anakufahamu. Unapanda daladala unafokewa kama tu mtu mwingine. So sometimes tu mimi naonaga nipandaga mwendo kasi. Kwa mfano nakumbuka nilipanda mwendo kasi nikapokea DM nyingi, watu wamenipiga picha mabega. Tumekuona, nakwambia kumbe sasa nimeenda. Kwa sometimes tu unapanda kwa sababu pia kuna watu wako, kuna mtu tu kwa sababu anawahi sehemu ameacha gari lake sehemu amechukua. Kwa hiyo mimi mwendo kasi huwa napanda. Na sometimes tunaendaga tu Kariakoo, tunatembea mule.
All right.
Yaani kupima upepo wananifahamu. Hiyo ni nzuri pia. Unaweza ukawa unachanganyikiwa na like za Insta. Kumbe wale wako mpigi majo au wako nani Kantalamba Sumbawanga huko Lakini in reality mtaani.
Mpiji magoe.
Kwa sometimes alafu sisi maisha yetu ya comedy sio issue ya kusema kujibrand labda ni kukaa nini. Sisi tunataka tukutane na watu ili tuwe tukuchekeshe.
Oh yeah.
Mimi nikaanza kuchekeshea mambo ya wazungu, wewe unayajua wapi? Lakini nikikwambia mambo ya Kariakoo unayafahamu.
Ndio ataelewa.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo ili tukutane na hizo content sometimes tunaingia kwenye sehemu yoyote hata kama unaona pabaya. Kipotosha aliniambia kitu fulani naye alishawahi kuambiwa kwamba ukitaka ukiwa comedian kuna sometimes unaweza ukaenda hata sehemu ambayo watu wanaona ni pabaya. Tuenda tu sehemu hapo unajua kabisa hapa na biashara ambayo inaendelea. Unaenda kuona wanafanyeje, huwa wanasimama hivi. Ukija stejini ukieleza, kwa sababu naamini kila mtu anajua hicho kitu. Ndio unakuta watu wanacheka vibaya sana. Sio kwamba unatumia, kwa sababu comedy ni kuleta maisha halisi kwenye namna ya kufurahisha.
Yeah, sure.
So hivyo.
Eliudi, nyinyi mmewafahamisha watu kwamba ni walokole. Mnasali sana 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 Eliudi, achana we ni mlokole.
Sana. Mimi ni mlokole kweli. Yeah.
Hivi inakuwia ngumu kiasi gani kuandaa content ambazo zinahusiana na udini dini ndani?
Sasa mimi huwa sidili na za udini dini kwa sababu mimi sio mchungaji.
Okay.
Yaani mimi ninachowaambiaga watu, mimi nimeokoka, nampenda Mungu. Ninachokifanya sifanyi urokole. Mimi siwaambii watu kwamba hiki ni dhambi. Mimi najua Bongo Flava, najua sijui imetoka Komasava, yani najua kila kitu. Yani najua kila kitu kuhusu maisha.
Okay.
Lakini mimi vitu ninavyovifanya, yani najuaga vitu ambavyo Mungu wangu havinifrakanishi na Yesu. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo haimaanishi kwamba eti labda mimi nina ulimwengu mwingine naishi au kule Makongo sehemu yangu imezungushiwa neti, sijui kwamba huku kuna huyu mdada, sijui sioni. Yani naona kila kitu isipokuwa mimi huwa najaribu kufanya kwenye namna ambayo kwangu ni nyepesi.
Kila kitu.
Yani mimi nikishaona hiki nikikitamka, sio tu kwa jamii, hata kwangu tu akinipendezi, huwa sikifanyi. Kipotoshi mimi ni mwanangu. Kipotoshi ana maisha yake ambayo labda mimi kwangu naona ni dhambi, lakini siwezi mimi kuondoka kwa Kipotoshi kwa sababu hata mimi sijui kama ninayoishi ndo utakatifu wenyewe.
Yeah, sure thing.
Kwa hiyo mimi naweza nikawa mimi ndo nina dhambi kuliko hata Kipotoshi ambaye labda anaonekana yuko kitambaa, sijui yuko wapi, yuko nini. Na mimi bwana, yani naweza nikamchukua nikamdrop kitambaa nikaondoka. Yani nampeleka. Ndio yeye ndio
Oh yeah.
Okay.
mwanangu, sio unaelewa? Yani naweza nikamsupport kwenye kitu chake anachofanya 100%. Yani kuna vitu vyake anafanya, mimi naenda na ninakuwepo hapo. Kwa sababu mimi mwenyewe niko duniani. Bado yani safari ni ndefu sana. Mimi nahitaji tu neema ya Mungu kwamba bwana, kama hiki kitu nimekikataa, isije kaja baadaye mkasema mnamkumbuka ule mlokole tumemkuta anapanda juu ya meza kitambaa. Sio, unanielewa? Kwa sababu bado naendelea kuishi, lakini najua kwa sababu the way mimi nimegrow, mimi nilikotoka ni neema tu ya Mungu imekuwa ikinisaidia hadi watu wananiona hapo.
Naendelea kuishi.
Kwa hiyo nalindwa na hiyo neema. Siku nikichomoka tu nitakuta sipo.
Oh, yeah, sure.
Kwa hiyo mkishaona nimeyumba mjue mtumishi tayari ashajichanganya.
Du, noma sana.
Yeah.
Hivi Kilasa Eliudi ambaye ni mama yake.
Yeah.
Yeah, sure.
Ehe. Anapendaga vile unavyomfanyiaga utani ule ambao unamfanyia, kumpigia simu, kumtania
PSM.
Yeah, kumtania, yeah, sure.
umepoteza sijui kitu gani kitu gani. Huwa anapenda.
Mimi nilikuwa nawaambia watu wengi, unajua moja kati ya kitu labda mama ni mtu anapendwa sana, lakini pia wengine wanaandika wanachoweza kuandika. Kama kuna kitu tulipewa zawadi ya waziwazi ni familia. Familia in terms of mzee, mi baba yupo. Mama ni mwanangu labda sana. Na mimi nimekuwa ni mtu ambaye nikiona namna ambavyo watu wana comment kwenye peji zozote linapokuja swala la wazazi, yale maumivu walioyabeba. Mtu anasema laiti ningepata nafasi kama hiyo ningefanya hivi kwa mama. Sasa kabla na wewe hujaja kusema hilo neno, kama mama yako yupo, basi mtumie unavyoweza kumtumia ili baadaye usije ukawa na wewe kwenye lile kundi la wanaosema.
Fanya.
Kwa sababu maisha hatujaahidiwa. Na haimaanishi watatangulia kufa wazazi. Naweza hata nikafa mimi. Lakini kama unaweza kufurahi na bi mkubwa, kwa sababu ndio kitu ambacho ninacho na ni halali yake. Yes, ndio alinileta duniani. Kwa hiyo mimi nikicheza na yeye, kama yeye anajisikia vibaya ni yeye, lakini ndio siwezi kwenda kumchezea mama wa mwingine. Yaani siwezi kumtania mama yako, ta catch feeling. Lakini yule ni mama yangu.
Tutake feeling.
Yeye anafurahi, mimi ninachofanya, ujue simtukani, sifanyi chochote. Mimi
Yeah, ni kweli.
Yeah.
namzingua bi mkubwa. Yaani kwenye namna ya kwamba na yeye amenyooka, yeye ajuagi hii ni mizingua, anakupa jibu kulingana na ulichouliza.
Yeah.
Ushanielewa vizuri. Kwa hiyo mimi natumia ule muda ambao mama nimemuona nikiwa na nguvu na yeye yuko hai, nafanya tu kufurahi naye. So pia nimefanya watu wengi siku hizi wameanza ku expose wazazi wao na
Yeah.
Yeah, for sure.
maisha hata ya kwao, kwa sababu wengi walikuwa wanajifanyaga hawatokei wanakotokea. Yaani mtu anajifanya yuko gidaa tu, haeleweki alitokea. Lakini sasa hivi kila mtu ukimuona anashoot kwao, hapa ndo nyumbani. Kwa sababu mimi nilijaribu kuonesha kwamba makosa sio yangu, ni ya mzee. Unaficha nyumba ya mwenzio yako. Mimi na shoot kwa mzee, yeye ndo aone aibu kwa wenzie. Sasa mzee haoni aibu kwa wenzie, mimi napaogopa kwa nipangu pale. Ila na mimi sasa wanangu ndo baadaye wataanza kuona nao wanaficha au wana expose babake alichokifanya. So mimi niko proud tu na familia yangu.
Safi.
Yes, yeah.
Na comment ya mzee sasa baada ya kuona unamtania tania sana mkewe.
Mke wake, yes.
Ehe, ilikuwa ni nini? Yaani alikuwa anapendezwa na yale mama utani ambao unafanya ama ikoje?
Sasa sio tu mama, hata mzee nafikiri mliona ile alinunua iPhone. Mimi yani mtu yoyote, yani nyumbani mtu akijichanganya mimi niko naye.
Yumo.
Kwa sababu mimi content naziona, yani mimi ndio maana nakwambia unaweza kuona kitu cha kawaida, lakini mimi nikiangalia naona kama kakitu.
Yeah.
Sio huyu ni mimi naweza nikawa namzungumzia mama, ndio maana nikimpostigi mama, watu wanasema yani kama mama yangu. Kwa hiyo naongea kwa niaba ya mama wengi kwa sababu katoza maza nikatoza wabi mkubwa wengi. Mzee ndio hivyo hivyo. Kwa hata mzee hanaga cha kusema, afu kibaya sasa au kizuri. Mzee hajuagi nini kinaendelea kwenye maisha yangu wala hata mama. Mama ndo akipita Mwanjelo watu waambie, wewe umemwona mwanao alivyofanya? Ndo anaangalia sasa, hey, huyu basi imeisha. Yaani anaga hiyo mida. Kwa hiyo maza huenda ajui hata nini kinaendelea.
All right.
Yeye yuko busy tu na mambo yake.
Noma sana. Yeah, mimi nimependa maisha ambayo mnaishi wewe na familia yako, maana wazazi wako pia. Una of course una familia?
Na familia wadogo zangu wapo akina dada.
Mke na watoto.
Familia, mke na watoto na au sio?
Mke na watoto. Hapana kwa kweli. Tuko kwenye mchakato. Mbona unacheka sana?
Tunajua na dream hiyo pia.
Ya, ni muhimu kuota
Unatamani familia yako ama watoto wako waishi katika mazingira gani?
Natamani sana nifanikiwe kama ambavyo si wazee, mzee wangu na mama wamefanikiwa kutufanya sisi. Yani sisi nyumbani kwetu kote mara kumuita baba yani labda sijui lini. Yani ni Samueli, mama ni Kilasa. Yani tunaishi familia, wawe marafiki zangu. Kama nikiwini kwenye hicho kitu, yani nitafurahi sana. Kwa sababu watoto wengi ukiangalia sasa hivi matukio ya kikatili yanayotokea, mtoto akiojiwa na mtu baki, anasema nilikuwa naogopa baba atanipiga.
Yeah.
Yeah.
Lakini mimi leo naweza kumwambia mama kitu chochote, tumbo liwe limechafuka au mzee, naweza yani sina cha kumficha, yani sinaga cha kumficha. Kwa hiyo inanisaidiaga vitu vingi. Niko open na sio mimi tu, hata wadogo zangu. Yani sisi wazee yani ni wanetu hivi. Kwa hiyo mimi yani kwa mzee ukitukuta tunaongea hivi unaweza kujua ni mtu na mshikaji wake. Na mimi natamani Mungu akanipa hao watoto, kama nitaweza kuwa rafiki yao, itanirahisishia mambo mengi sana.
Yeah.
Yeah.
Kipotoshi, hivi wale ambao unawapigiaga simu ukiwa kwenye stage wale, zile hela wanakupaga kweli? Wanaokuambia njoo asubuhi, njoo.
Au anawapanga.
Kuna siku alimpigia nani wa Yanga, ulikuwa na ngasho gani ukampigia yule mshikaji? Huwa wanakupaga zile pesa, maana akiwa kwenye stage anafanya vichekesho vyake, anachukuaga simu anawapigia matajiri.
Yeah.
Wewe nini? Wanakupaga zile hela.
Nimewahi kumpigia mmoja tu.
Basi alikupatia?
Nilimpigia Vunja na nilienda ofisini.
Vunje. Alikupatia?
Alinipatia 500,000.
Mwaminifu.
Sasa aliahidi mbele ya watu, alijichanganya. Labda angeniahidi private. Yeah.
Wewe hapo swali kama la Eliud, unatamani familia yako iwaje?
Okay, kwanza mimi natamani sana mimi watoto wangu wafanikiwe kwenye issue ya vipaji na sio elimu. Mimi ndo nachokiwaza zaidi. Mimi kama nitakuja kuwa na watoto, kama atakuwa na kipaji chochote nitamsupport zaidi.
Kwa nini?
Mimi natamani elimu yake, kama ataishia form 4, ataishia, yani kama atapenda elimu nitamsupport, lakini mimi nachokitamani kama atakuwa ni mchezaji nitamsupport zaidi kwenye mpira, nitamsupport zaidi kwenye mziki, yani kile ambacho yeye anakitamani kukifanya.
Kwa nini?
Kwa sababu nimeona huko ndo kuna uhuru, lakini pia ndo kuna mafanikio makubwa.
Yeah.
Ya miongoni mwa vitu ambavyo yani watu wote ambao wamefanikiwa duniani wamefanikiwa kwa njia tatu. Yani watu ambao wana hela ni kipaji, juhudi na bahati.
Okay.
Yes, kwa hiyo elimu anaweza akawa nayo akawa dokta akaishi maisha vizuri. Mimi natamani mtoto wangu katika hivyo vitu, yani hasa kipaji.
All right.
Yeah, kwa sababu mimi najiona mimi mwenyewe nahisi kama nilichelewa sana. Yeah.
Kukitumia kipaji chako
Yeah.
Yes, kwa sababu binafsi mimi elimu nilikuwa siamini sana. Yeah.
tangu unakuwa.
Mimi nilikuwa natamani tu nije nifanye biashara zangu, sio kufanya kazi za kuajiriwa.
Okay.
Mimi nilipofika form 3 nilikuwa nawaza tu maisha mengine, sio elimu kuendelea.
Du, noma sana. Haya yote ni katika sanaa pia. Of course tuko na Kipotoshi lakini pia Eliud, time yetu ndo hii pia mpaka time ya 10 kamili za jioni itakuwa poa sana. February yuko hapa, The Party Master DJ Sama yuko hapa, lakini pia Magic niko hapa. Kuna hii sasa hivi kuna upepo fulani ambao unawahusu sana watoto wa 2000. Yaani watoto wa 2000 bwana wana matukio mengi sana ambayo tunayaona kwenye mitandao ya kijamii na ishi kama hizo. Kupitia sanaa yenu, mimi ningependa mzungumze nao vijana wa 2000.
Tuwaambie tu vijana wa 2000, hiyo miaka mlionayo na sisi tulipita. Hatuwatishi lakini tulipita, na wakumbuke kuna kuchoka. Ushaelewa, kuna kuchoka na kuna kuisha na kukonda. Hivi ni vitu ambavyo lazima uvikumbuke huku mbele. Na moja ya kitu cha hatari sana maisha wanayoishi, wanacheza na teknolojia, kitu ambacho kinafuatwa kuogopa baada ya Mungu.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukafanya kitu leo hii, otherwise kama hauna kuja au hauna ndoto ya kuja kuwa mtu yoyote duniani, basi hayo unayoyafanya sasa hivi jua kabisa kuna siku yatatumika kama ushuhuda. Kuna watu leo hii waliyafanya mambo zamani wakati hata ndo Facebook ile ya kulogin kwenye simu za bata. Lakini leo hii wakiteuliwa tu sehemu tu, sasa umjemsahau huyu, tuna Google tu. Fulani akianguka jukwani utupu. Kapicha kanakuja tu. Umenielewa vizuri?
Oh yeah.
Umeelewana?
So kuna vitu unavitengeneza sasa hivi kwa sababu uko kwenye umri ambao hata wazazi nao ni kama wameacha tujilee wenyewe. Unajua ndio shida. Kwa hiyo ukishindwa kujicontrol mwenyewe uko mbele, yani itakucontrol sasa, dunia ndio itaanza kukuamlia ufanye nini.
Oh yeah.
Umeshanielewa?
Yeah.
Yaani kuna kipindi itafika dunia ndio itaanza kukuamlia ufanye nini. Sisi tuna labda tuna bahati generation hii kwamba sisi tunaishi leo, Na tuna nafasi ya kuiandaa kesho. Ila kuna watu wako kwenye kesho yao sasa hivi. Wanajuta hayo majuto ya jana. Kwa hiyo wenyewe wana hizi phase mbili. Wanaweza kuiandaa leo yao, wanaweza wakaishi leo yao na kesho yao wakaiandaa. Kwa wako kwenye kuiandaa kesho. Na umri siku hizi unakimbia sana. Ndio maana mtu ukikutana naye anashangaa, mbona umekuwa mkubwa? Kwa hiyo ukubwa ni kitu fulani kimekaa sehemu kinakusikilizia tu. Yaani wewe uwe umelala, uko ndani unaumwa, ukubwa utakuja tu. Kwa hiyo si tuwaambie labda yamkini watu wanakusifia, wewe mzuri, warembo wanakupenda, wewe ni sukari, sawa. Lakini zilikuwepo sukari hizo, watu wakianza kukutajia hapa, walikuwepo watu ni watamu mjini hapa, hawapo tena. Na vitu vya ovyo zuri huwa vinasahaulika. So kama una nafasi leo yuko huru, wazazi wapo, just ili kujitengeneza kwenye maisha ambayo kesho yako ukikaa hivi unasema da, bora.
Hautoijutia.
Unajua hivi, mimi leo hii ndo nasema gada, kuna jamaa wangu alikuwa anazungumzia habari za kupanda miti. Nilikuwa namuona amechanganyikiwa, ila ndo anavuna mwakani. Sasa unasema si bora ningepanda naye. Mbona mimi sina kitu, mwenzangu anaenda kuvuna miti. Sio, unanielewa vizuri?
Yeah.
So sasa hivi kama unawaza future mbele, anza kujijengea sasa hivi. Achana na hizo akaunti, sijui TikTok zinakuchanganya tu. Hazitakusaidia kitu. Followers yao wakemeka kama.
Noma sana bana. Kwa upande wako pia, tuwashauri.
Au watoto 2000, yani ulikuwa na wa kike au wote?
Wote kwa jinsia zote.
Wote.
Sasa mimi labda nitawashauri wa kiume, wa kike kwa sababu mimi sio mambo yangu sana.
Wanataka wake kwa mafungu. Yeah.
Mimi napenda watu ambao watu wazima kidogo, sio hao watoto.
Oh. Umemwelewa Kipotoshi? Wa kike sio mambo yake, anapenda watu wazima sio wa watoto.
Kwa hiyo siwashauri chochote hao wa 2000 wa kike
Wa kike.
Chochote kiwafika.
hao
Unawashauri wa 2000 wa kiume.
wa kiume.
Okay.
Unashauri nini?
Nawashauri kidogo, yani wafanye mazoezi, kwa sababu mimi naonaga watoto wengi wa 2000 ni kama sisi tu, yani wamekuwa ni wakubwa mno, ni kwa sababu pengine ya nature ya maisha siku hizi, vyakula nini, yani wanakuwa ni watu
Oh yeah.
Hiyo moja kabisa za kuminya.
wazima, yani ni mtu anakuwa ni mtu mzima tofauti tofauti. Kwa hiyo natamani sana wajiweke imara sana, kwa sababu moja ya watu ambao tuko hatarini sana ni sisi watoto wa kiume, ingawa tu serikali yenyewe itupambanie sana sisi kama watoto wa kike ambao kuna makongamano ya kike, siku ya mwanamke duniani, sijui ila sisi tunasahaulika.
Mama.
Kwa hiyo mimi nawapa ushauri wanaume wenzangu kwamba wana wao wajilinde.
Hamna, kuna vyama vyenu vile wanaume nasikia.
Sisi wapi tunajiendesha tu.
Masuala ya madawati ya jinsia nini wanatuonea sana bwana kina Febi.
Kuna dawati la jinsia natakiwa muende.
Kidogo tu, yani sisi
Huwa mpeleki mambo yenu kwenye madawati.
ndio maana pia tunakufa haraka.
Mnakufaga kiume mnasema, which is so poor.
Ndio maana nawashauri wafunguke.
Okay,
Oh yeah.
Yes.
very nice.
Noma sana washikaji zetu bana wametucheki kwenye SMS line au sio bana? Kuna maswali mengi sana pia na story nyingi wanataka kupiga na nyie. Kuna sema huyu jamaa anasema anaitwa Alex, anasema mshikaji anavyoongea tu unafurahi, talent anayo. Nimependa jibu lake alivyomuuliza kuhusu mke na watoto. Alex kutokea pande za Kigamboni pale pia anasema Eliudi ndo Steve Mweusi au naomba kuuliza. Anaitwa Ramadhan Juma kutokea pande za Singida.
Irarama. Eliud sio Steve Mweusi. Steve Mweusi ni jamaa ambaye pia anafanya comedy, sema yeye sana sana YouTube huko.
Yeah.
Na saizi ameanza stand up comedy na stand up comedy pia ameanza kufanya. Yeah. Yeye ni mwingine, ni mwanetu tu.
Yeah.
Yes.
Kuna mwanetu mwingine anasema kutokea pande za Manyara, anasema wewe mshikaji kipotoshi. Da. Hapotoshi kumbe, anafundisha vitu vizuri mshikaji, anakukubali sana.
Basi tu makundi.
Ni jina.
Ni mtu mzuri.
Ni makundi.
Ni makundi tu.
Au sio bana? So tunataka tupokee simu kama mbili hivi za washikaji zetu tupige story. Kama una swala lolote kumuuliza Kipotoshi, lakini pia Eliud Samuel, time yako ndo hii hapa. Tucheke kupitia 0653231352. Alafu itakuwa poa sana. Tutakupa nafasi ya kupiga story na wanetu. Inaweza kuwa ni ndoto ya muda mrefu eh.
Yeah. Kwa kweli.
So time yako ndo hii.
Yeah.
Inakuwaje?
Halo Majiki.
Bana, mambo vipi brother?
Safi mno, safi mno, niambie hapo studio.
Bana, shwari sana. Tuko na Eliud lakini pia tuko na Kipotoshi. Ungependa kumuuliza swali gani? Kuuliza swali gani?
Kipotoshi na Eliudi, kwanza nijitambulishe, naitwa Nyamboga Nyamshora kutoka hapa Musoma.
Oh yeah, kutokea pande za Musoma.
Kipotoshi na Eliudi nimewapenda sana sana. Kwanza watoe namba zao za simu, yaani wametoa vitu vya msingi na vitu vya muhimu mno. Kwa hiyo mimi nimewapenda bure na waombea kazi wanayoifanya waendelee kuifanya na watafanikiwa.
Oh yeah.
Oh yeah. Bana, shara sana kwako pia. Tucheki na line nyingine na simu nyingine.
Hey, mambo vipi? Ni aje, ni aje?
Wanaitu wako serious sana na hili jambo eh.
Very, very serious.
Sema naye huyo.
Mambo ni vipi kaka? Ah, ulikuta ni dada sasa, Eliud.
Halo.
Mambo vipi?
Safi, naongea na Petro Tanasi hapa kutoka Tanga.
Karibu sana mshikaji wetu, tuko na Eliud, tuko na Kipotoshi. Una swali lolote kuwaelekea wao?
Mimi sina swali ila naona jamaa yuko vizuri sana kwa kuelimisha. Yaani kwa mimi nilikuwa namsikia maneno ambayo mna sasa maswali mlikuwa mnamuhoja hapo, anajibu vizuri sana, hapo anajua kuelimisha vijana wenzie. Kwa hiyo pia ni nzuri sana ambalo analifanya ni kuelimisha vijana wenzie ili wafikie katika malengo kwenye maisha yao wanapopambana.
Okay.
Kwa hiyo
Bana, shara sana kwa wanetu. Najua SMS ni nyingi sana of course, na time yetu ndo hii hapa. Time yetu inakimbia kimbia, lakini tungemalizia malizia kwa kusema kwa kile ambacho mnakitamani. Tunafahamu masuala ya comedian kwenye upande wa muziki, washikaji wengi sana wanapambania muziki kwenda majuu international, issue kama hizo. Imekuwa ni kama wimbo wa kila siku wa kuzungumza. Kwenye upande wa comedians kwenye sanaa ambayo mnaifanya nyie, mnatamani kitu gani kupeleka sanaa yetu mbele zaidi?
Binafsi nilikuwa natamani sana serikali kuanzia walezi wetu ambao ni BASATA, tumeona sasa hivi ambavyo wamekuwa wakishirikiana na sisi tunavyoenda pale, ushirikiano wanaotupa, lakini tunahitaji pia zaidi ya hapo kuwezeshwa in terms wa kuwa na venue ambazo zimekaa kicomedy. Comedy ina namna yake ambavyo setup inatakiwa kuwa. Tupate venue za namna hiyo, lakini pia watuwezeshe kwa namna ya kwamba warasimishe huu utaratibu. Serikali unajua kuna namna ikisema hata na wafanyabiashara, kuna namna serikali ikisogea kwenye jambo lenu, watu wanaanza kuliona okay, kama hadi serikali imewaamini hao, kwa tunaweza tukapeleka hela zetu pale. Kwa sababu tunaamini ukija ukiangalia kwenye platform zote zinazofanya comedy, wameajiri vijana wengi sana ambao hatujui kama sio comedy wangekuwa wanafanya nini. Sisi labda ni wachache ambao tu Mungu ametupa tu nafasi ya kuonekana sasa hivi, ila huku nyuma wako kibao. Kwa mfano sisi tunafanya hiyo show kesho kutwa, message za watu ambao wanataka wa perform ni wengi sana, ni wengine wako mikoani. Kwa hiyo kuna vijana wengi sana wanategemea hili jambo. Yaani wanatuangalia sisi ambao tuko hapa juu. Wako walioanza, tumekuja sisi. Tunatamani huu utaratibu uje uwe mkubwa. Leo hii itokee labda Marekani wanaitwa comedian wa Tanzania, waende kule wakafanye jukwaa, wakafanye stand up comedy, sio kwa lugha eti ya Kiingereza. Kwa hiki hiki Kiswahili kama ambavyo sisi tunaletaga wasanii. Sidhani kama kuna anaitwa hapa Chris Brown anasema haya ka translate nyimbo zako zote ili wabongo waimbe. Unanielewa?
Yeah.
So kama Kiswahili kinaweza ikafanyika hicho kitu, tunaweza tu kuitwa tukaandaliwa show kubwa nchi za watu na tukafanya kwa Kiswahili na watu wakaenjoy.
Yeah.
Unaelewa? Si wenyewe tunaangaliaga tu kizungu, saa nyingine tunacheka tu hata vitendo na wenyewe watacheka hivyo hivyo mionekano yetu, ila kikubwa yani tuondoke na Kiswahili chetu.
Yeah.
Yani mtu mimi akija aanze kujifunza na Kiingereza, naona ananitwisha tena mzigo mwingine. Nielewa.
Kuna mtu anaitwa Elia kutokea Singida.
Yeah. Yes.
Unajua tusiposoma SMS yake atajisikia vibaya. Anasema yeye anapenda kuchekesha pia, anaomba mumshauri afanye nini?
Yeah, for sure.
Siache kuchekesha. Elia, yani kama anapenda kuchekesha, njia pekee ya kufanya ni kutokuacha kuchekesha, kwa sababu kuna jambo linaitwa muda, lazima tulipe nafasi hili jambo. Unaweza kuwa unapenda unalazimisha iwe sasa hivi, lakini kumbe Mungu anataka iwe kesho. Kwa hiyo wewe kama unafanya, yani usiache kwa sababu labda leo hujakutana labda na Koi au hujakutana na Kipotoshi au mimi. Eti wale mablaza labda wamenibania. Hamna mtu anaweza kukuzuia wewe kuwachekesha watu. Ndio maana kuna social networks siku hizi, kuna watu ni wakali wako TikTok hatujai kuwaona hata hapa wakiongea.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaanzia huko, alafu watu wakikuona wanakuita tu. Kuna watu wamefanya huko, wamesogezwa kwenye majukwaa. Kwa hiyo kuna namna nyingine ya kumfikia mtu ni kuendelea kufanya kile kitu ambacho kitawakutanisha. Sio usikilizie, anakutana naye anakuuliza, "He, una material? Ninazo seti 5." Sasa utachekesha show 12. Kwa hiyo endelea kujiandaa ili siku ukipata nafasi ya kukutana na mtu unayetamani akupe nafasi, anakukuta huko nondo kweli. Ndio anasema, "Huyo dogo ana mawe huyu." Kweli unapiga mawe miaka miwili mfululizo.
Yeah.
Ile hasira yako iweke hapo. So hicho ndo naamini.
Oh, yeah.
Sawa.
Bana, shukran sana kwa time yenu wazee.